Imenisikitisha sana sauti ya ndugu yangu. Anaonekana ni jinsi gani anavyoteseka eneo lile pale.
Usijali kuhusu ndugu yako, endelea kufanya mazoezi, utafanikiwa. Na kuhusu mjomba wako, yule hana msaada wowote kwako, ila anakupaka mafuta kwenye mgongo wa chupa.
Hilo nimeshalijua na ndio maana nimeamua kuishi maisha yangu nikipambania ndugu zangu. Nimeshagundua kuwa mjomba wangu ndio adui namba moja kwa familia yangu, na nikuahidi tu nitapambana naye mpaka nitahakikisha namtoa roho yake. Haiwezekani yeye kuninyanyasia hivi ndugu zangu. Napita pale, Kamwene analia, anazungumza kwa uchungu na anaonekana anahitaji msaada wangu, lakini nashindwa kumsaidia. Umeniahidi kwamba nifanye mazoezi kwa bidii. Sijui ni kiasi gani ambapo wewe unataka mimi nifanye mazoezi mpaka niwe na nguvu ya kumsaidia ndugu yangu. Kwani kwa sasa haiwezekani?
Jitahidi sana kufanya mazoezi, maana adui nyuma yako ni mjomba yako. Kwa hiyo kuwa makini.
Sawa, nitatekeleza hilo.
Uchawi mchana, uchawi mchana. Uchawi mchana, uchawi mchana.
Makosa uliyoyafanya kumwacha huyu eneo lile, anapaswa akae ndani huyu siku 7 bila yoyote kumuona. Kufanya hivyo tamkomboa mpwa wako. Chukue mpwa wako na mtoke hapa.
Uchawi mchana, uchawi mchana. Nguvu za msitu, uchawi mchana. Wazee wa pori wanaita kwa sauti, nafsi zinacheza zinasia.
Hupaswi kuwaza wala kufikiria sana, maana unawaza mambo mengi yasiyokuwa na majibu. Ungerelax tu.
Kwa mara nyingine nakuona tena hapa, unanifuatia katika maisha yangu. Kwani wewe ni nani? Hebu ngoja.
Najua una shauku ya kujua mimi ni nani. Babu yako Salum anajua mimi ni nani.
Shoga yangu,
Ndo mimi.
niambie.
Unaelekea wapi na hali yako hiyo shoga yangu?
Ombe, hii hali yangu imenichosha shoga yangu, kukaa mahali pamoja tu. Nimeamua nitembee tembee.
Au unaenda kwa mkuu wako Bingai?
Umejuaje kama Bingai ni mkuu wangu?
Mi najua kila kitu, huwezi kunificha. Na hiyo hali yako uliokuwa nayo ni mkuu wako kakusababisha. Umekosea masharti, kakutia upofu. Mimi nalijua hilo.
Ombe, mbona unanishangaza? Hayo yote umeyajua wapi?
Nimeajulia wapi? Usichokijua kingine. Hata mimi nipo kwenye hicho chama na Bingai ndo mkuu wangu.
Hey, Ombe shoga yangu, yaani kama Mungu kakuleta hivi. Sasa Ombe, kwa nini usiongee na mkuu shoga yangu? Hii hali imenichosha. Yaani huwezi amini Ombe, yaani hata familia yangu sijaiona.
Sikiliza nikwambie, mimi siwezi kukaa na mkuu nikaongea masuala ya kwako wewe kuhusu upofu wako. Muda huo sina. Ila cha kufanya, mguu wako mpaka kwa mkuu wako ukampigie magoti akurudishe ile hali yako, la sivyo mimi binafsi siwezi.
Anza. Safi. Umeweza.
Big Mama.
Usiogope. Nina jambo moja tu la kukuambia. Jambo lenyewe, kubali kuwa kijakazi wangu, nitakuponya upofu wako. Na huyo mwanachama mwenzako si chochote na sio lolote, pamoja na mkuu wako. Hawana uwezo wa kukuponya, bali ni mimi peke yangu.
Wewe unaonekana huna lolote, mara kwa mara unakutana na mimi, na mbona uniponyi?
Ala, kumbe bado ni mbishi. Sasa sikiliza, baki na hivyo na upofu wako, ila ukiwa tayari nitakutafuta.
Wewe mbona umeondoka sasa? Wewe mbona umeondoka?
Kumtoa mpwa wako?
Hapana, nilikuwa napambana kumsaidia mpwa wangu.
Alipaswa kuwepo pale ndani ya siku 7.
Ni makosa tu alofanyika, lakini nahitaji sana kumsaidia mpwa wangu, ndio maana mpaka leo hii napambana.
Aha, sawa.
Miti inanong'ona, majani yanatetema, mizimu inacheza kwenye mwanga wa jua, kivuli kinacheza, kina mwenye mwili. Uchawi mchana, uchawi mchana. Uchawi mchana, tunaimba bila hofu. Uchawi mchana, roho zinacheza ngoma. Majivu